Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, namna ya kuwa na furaha wakati wote, maelezo haya yatakujia kupitia kisa hiki cha bibi mwenye hekima ambaye aliwashangaza watu wa mji wake kutokana alikuwa anaonekana na furaha wakati wote wa maisha yake. Mmoja katika vijana akatamani kujua ni ipi siri ya kuwa na furaha wakati wote. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Katika mji mmoja kulikuwa na bibi ambaye alikuwa anaonekana na furaha wakati wote. Bibi huyu alikuwa pia watu wakimjia na kumtaka ushauri juu ya mambo yao mbalimbali. Lakini kuna kijana mmoja, yeye alimwangalia bibi huyu kwa jicho la tafakuri, jicho la kipekee, na kutaka kujua nini hasa siri kubwa ya yeye kuwa na furaha wakati wote. Kijana huyu akaanza safari yake mpaka kwa huyu bibi na kumuuliza, "Bibi, samahani, nimekuja kwako, naomba nijue siri ya wewe kuwa na furaha wakati wote." Bibi alitabasamu zaidi na kumwambia yule kijana kama mjukuu wake, akamwambia, maisha yanakupanda na kushuka. Kijana akazidi kushangaa, kama maisha yanapanda na kushuka, kwa nini anakuwa na furaha wakati wote? Akamuuliza tena, unamaanisha nini bibi yangu? Yule bibi akamwambia, subiri mjukuu wangu, nikusimulie kisa ambacho kimenitokea katika maisha yangu yaliyopita, na ndiyo yakawa funzo ya mimi kuwa na furaha wakati wote. Kipindi niko msichana, Allah subhanahu wa ta'ala alinijalia mimi kuwa na mume pia na mtoto. Maisha yetu yalikuwa na furaha, japo hatukuwa na kitu, hatukuwa matajiri, lakini maisha yetu yalijawa na furaha. Siku moja mume wangu alipata shida, homa kubwa ilimshika kiasi ambacho alikuwa anahitajia apate angalau vidonge, lakini kwa mujibu wa maisha yetu yalivyokuwa, hatukuweza kununua hata kidonge kimoja. Mume wangu alifariki kutokana na homa ile, lakini pia kutokana na sisi kutopata sababu ya kuweza kumhangaikia aweze kupona. Mume wangu tulimzika, na baada ya hapo sikuwa na furaha tena. Maisha yangu yalikuwa magumu sana kutokana sina mume, nimempoteza kipenzi changu. Nilitumia muda mwingi, wakati mwingi kuwaza, miaka mingi ilipita, nikajiona nazidi kupoteza mwelekeo. Licha ya muda wote huo nikiwaza kuhusu maisha yangu na mume wangu, lakini sikuweza kurekebisha maisha yangu wala kumrudisha mume wangu aliyefariki. Hapa ndio mwanzo wa maisha yangu mapya. Pia nilikuwa nawaza kuhusu mtoto wangu anahitajia pia furaha kutoka kwangu. Nikaamua kujiambia moyoni mwangu kwamba maisha yanakupanda na kushuka, na sio kila siku itakuwa ya furaha, lakini pia sio kila siku itakuwa ya huzuni. Ikiwa hivyo, nikajiwekea utaratibu ya kwamba kila siku nihakikishe natengeneza furaha kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani natengeza furaha mimi mwenyewe. Iwe limetokea zito au limetokea jepesi, la huzuni au la furaha, lazima nijihakikishie nitengeze furaha mimi mwenyewe. Kijana akaendelea kumuuliza yule bibi, kwa hiyo uliwezaje kutengeneza furaha wewe mwenyewe? Akasema, nilikuwa kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, nikiamka asubuhi nasema, ewe Mwenyezi Mungu, shukurani kwako. Lakini pia najiambia hii ni siku nyingine tena ambayo imefika, na yaliyopita jana na kabla ya jana ndio Mungu kakadiria iwe mazuri au yenye kuhuzunisha. Lakini leo nina nafasi nyingine ya kutengeneza siku yangu nyingine, kwa sababu najivunia afya, marafiki, ndugu na hata wale vipenzi vyangu walioondoka, waliotangulia mbele ya haki, natengeza furaha kupitia wao. Kijana akaendelea kushangaa, akasema, unawezaje kutengeneza furaha hadi kwa watu ambao wamefariki, hali ya kuwa ukikumbuka ni huzuni? Akasema, kutokana na mfumo wangu huu wa maisha ambao niliutengeneza, kujitengenezea furaha kila uchao, basi hata kwa wale waliokufa vipenzi vyangu, na yakumbuka yale ambayo yalinifanya niwe na furaha wakati wako hai, au walinifanyia ya furaha wakati wako hai, basi hii inafuta huzuni kabisa. Hata iwe siku ambayo nimeamka ni siku ya huzuni au siku iliyopita siku ya huzuni. Kijana akatoka na somo kubwa, akaenda nyumbani kwake, akafikiria sana na akaamua kwamba ataishi maisha kama anayoishi bibi huyu. Stori ya bibi huyu ilikuwa kubwa katika mji huo na alizidi kupata utukufu na utangafu baina ya watu. Akawa kiigizo chema kutokana na maisha yake akiyoishi, lakini pia watu wakachukua aina ya maisha yake ambayo anaishi na kuyafanya kama ndio mwenendo wa maisha. Mpenzi mtazamaji, furaha inatengenezwa na wewe mwenyewe, na ushaelewa namna gani ya kuitengeneza furaha, hata kama ulikuwa unaishi na huzuni miaka mingi au muda mrefu. Mpenzi mtazamaji, Kufikia hapa ndio mwisho wa haya maelezo kupitia kisa hiki kifupi. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazotoka kupitia hapa Khairo TV. Pia ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nasema wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud. Maa salama fi amanillah.